Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Bibia Zuchu akasirika kwa video ambazo zinazosambaa mitandaoni na kusema kwamba Diamond Platnumz hamuheshimu na anatamani kuweza kuona kila kitu kinachoendelea kwa upande wake kiweze kuwa na misingi na mikakati iliyo bora, lakini anaona kabisa bwana mkubwa Diamond Platnumz hamuheshimu hata kidogo. Hili jambo limemuumiza sana na ameweza kufunguka vitu vingi na kusema kwamba atahakikisha kila linalowezekana kuweza kumnasa bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa akipitia changamoto nyingi sana katika maisha, na yeye binafsi anatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea na binafsi yeye amedai kwamba atapambana kuweza kusolve hayo yote ambayo yanayotokea, na wengi wao wakasema kwamba Bibi Zuchu amekuwa akipitia changamoto nyingi sana katika maisha, hivyo tunatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo imara, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea, lakini tunaamini katika haya yote Mungu atasimama na kila mmoja wetu kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Lakini kwa upande wa Bibi Zuchu ameweza kuongea kwa uchungu na kusema kwamba Diamond bwana hawezi kumpa heshima, hili jambo linamuumiza sana na anatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakaa katika mistari na uimara, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayotokea katika maisha yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea. Binafsi tunaumizwa na tunatamani kuweza kuona kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, lakini ni vile ambavyo tunashindwa kuweza kutatua matatizo yetu sisi binafsi na kuanza kufocus na maisha ya watu wengine pia. Hili jambo limemuumiza sana Bibi Zuchu, na kwa upande wake anasema kwamba hapati ile misingi muhimu katika maisha yake. Mara zote amekuwa akipewa lawama za hapa na pale kuhusiana. Endelee kumwombea Bibi Zuhura, kwani mambo ambayo anayoyapitia kwa kipindi hiki ni mazito na hayaelezeki. Tuendelee kumpa moyo na tuendelee kumpa maneno mazuri ya kuweza kumfariji katika hatua hii ambayo amekuwa akipitia katika maisha yake kiujumla. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kujipatia kitu muhimu katika channel yetu pendwa hii hapa ya Kileo Media. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.